Sisi tukisha kufanya kazi ambayo tunaifanya kazi kwa shida, tukakamata wahalifu, alafu wahalifu tukiwapeleka vituoni, mhalifu anapelekwa leo asubuhi, jioni tutamkuta mtaani. Na wahalifu hao hao wanapita mitaani wanasema kwamba mimi hata nyinyi mkinikamata sasa hivi, labda sana sana nitakaa siku mbili, ya tatu mimi nitatoka tu. Kwa hiyo ninalotaka kulifanya mimi nitalifanya tu. Kwa hiyo kwa hili mheshimiwa, tunawaomba kwamba angalau mtu akikamatwa Tomondo, angalau basi aekwe Unguja Ukuu, angalau yule mzee wake awe na safari ya kumtafuta. Hapa sana Ikorekwe na Mazizini na Kijitoupele. Wakipelekwa humo humo, wazee wao wana marafiki zao. Kwa hiyo anampigia simu tu, bwana mwanangu kaletwa hapo, kwa hiyo naomba atolewe. Na anapigiwa simu, share mpe dhamana huyo. Kwa hiyo share anatoa dhamana, anapelekwa, mtu anatolewa.
Ziwa Maboga kipindi hiki cha kiangazi, vijana wengi wanachimba mchanga, na askari wetu wa shehia nimeshamshuhudia akiwa pamoja na askari shirikishi wa shehia. Wale watu wababe na hawawawezi tena, wababe kweli kweli. Maana inafika pahala askari wetu wa shehia hulaumiwa, hafanyi kazi. Lakini mimi kwa jinsi ninavyoona wale watu, bora asiwafate, ikiwa yeye na askari shehia tu, ataumia yeye na askari wake. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, ufanye upendeleo maalum kwa shehia yetu ya Tomondo, hasa eneo hilo, ulete kikosi kazi na isiwe siku moja ikawa basi. Maana huwa mnakuja doria kama siku moja au mbili, afu inapotea miezi miwili, na wao wanasema washashindwa wale, kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaomba kwamba kuwe na msaada maalum kwa eneo lile la Ziwa Maboga, yani watu wasishinde kila siku asubuhi, jioni, maana kuanzia saa 10 ya usiku mchanga unachimbwa.
Usiku kila siku tunakosa amani nje, kama kuna maandamano. Maandamano hayo hatujui yanaanza wapi, yanaishia wapi. Wanakwenda yani huna raha kuanzia huku kote, sijui ndo maeneo ya Bomari huku mpaka Royal kote, amani inatukosesha. Kwa hiyo naomba uongozi uliokuja, kama mlivyo hapo mbele mnavyopendeza, muipendezeshe Tomondo wetu na sisi tuwe huru.
Kwa sababu hawa vijana wetu, watoto wetu wenyewe wahalifu, kila watapomuona yule askari yuko peke yake, sasa hivi na wao wanajiweka vyengine. Kwa hiyo kamanda wetu Omar tunampenda. Kwa hiyo tunaomba kamishna, umekuja kwa Tomondo, sisemei shehia nyingine, Kamanda Omar apate msaidizi. Kazi anofanya ngumu, Kamanda Omar halali.
Kikaa kama tunavyokaa kwenye bodaboda, wanaweza katoka sungusungu huko, wanakuja mtaani, wanaanza kukamata vijana, wanawakata nywele. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa nataka na sisi vijana tuelezwe kama kuna sheria hiyo kwamba sungusungu atoke huko au askari atoke huko aje mtaani kwamba kamate vijana waanze kukata nywele. Tupewe na sisi ili tujue kuna utaratibu gani hapo. Cha pili, kama juzi tulivyoona kwamba maaskari walikuja kufanya patrol zao, sisi vijana tulikuwepo pale kwenye bodaboda, tulikuwa tunaangalia na tunashuhudia the way ambavyo mambo yanavyokwenda patrol, kwamba walipofika zao chini wakasema kwamba maaskari wamesema kwamba tumerushiwa mawe, kwa hiyo itabidi mtaa tuufungwe, maduka yote yafungwe, watu wote waingie ndani ya saa 2:30 usiku. Je, hawa mama ambao wanokaa pale wanouza biashara kwa ajili ya watoto wao kesho skuli na kwa ajili ya familia yao, je, tutawapeleka wapi?
Wafanyabiashara siku ile walipata shida, lakini hata hapo hao watoto wanakera mitaani. Wanakera kivipi? Wanakaa uchochoroni kuvuta bangi, kukaba watu wanaotoka alfajiri kubwa.
Sasa mtu wa Tomondo yoyote, Tomondo, Kisauni na pale nini Uzi, atakaye kuja kituo cha polisi kutaka kumdhamini mtoto wake ambaye amefanya tukio la kunyang'anya, tukio la kutumia panga, tukio la kukaa kwenye makona hayo yaliyosemwa, huyo mtu akija Mausies, weka ndani. Weka ndani nijulishe. Weka ndani nijulishe. Wananchi wenyewe wamesema. Nafikiri hapa tunaandika. Masheha wapo.
Forum yetu, makubaliano yetu, mkataba kati ya wananchi tunaowapa huduma na polisi, ni marufuku kijana yote wa Tomondo atakayefanya uhalifu akikamatwa akiingia kituo cha polisi ni marufuku kupewa dhamana, atatoka baada ya kesi yake kuisha. Yaani uchunguzi ufanyike polisi wa kina wa kutosha, ionekane kwamba alionewa, na wananchi tuandika maelezo, au aende kotini asidhaminiwe. Ni jambo lingine lililoongelewa ni swala la uadilifu, umakini na uimara wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Kanuni zinataka vikundi vya ulinzi shirikishi vitokane na nyinyi. Lakini nilichojifunza, kuna watu wanavutana. Vijana wale vijana ambao kwa kweli nataka niwaambie nasikitika sana. Nasikitika nini? Vijana mnisikie, kati ya mambo ambayo yamenisikitisha leo toka nizaliwe sijapata masikitiko kama hayo ni hapa leo Tomondo. Maeneo yote ninayopita wanaolinda kwenye maeneo ni vijana. Wanasema charity begins at home. Mambo mazuri yanaanzia nyumbani kwenu. Yaani ni kijana ni tahira, ni kijana huyo kijana ni tahira ambaye uko kijijini kwenu unampora dada yako ili uende ukanunue vitu kule. Huo ni utahira brother. Yaani wewe nyumbani kwenu ulikozaliwa watu watakao kuzika ukifa wao ndio unawapora. Hivi mnanielewa? Si, yani hamuoni kama mnapaswa muende msikitini mfanye ibada maalum ya kuiombea Tomondo? Yaani mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kinyume, nyie mnafanya kinyume. Yaani bala vijana ndio wawalinde. Kwa sababu sisi, mimi nakaa kwa Wamasai. Kule Umasaini, Morani ni vijana. Watu wa kuanzia miaka 12 kwenda mpaka 30 ndio wanaolinda boma. Yaani ndio wanajenga fence, wanajenga uzio kwamba hapa kwetu Tomondo hapa kibaka, takataka haingii hapa. Tunataka watu wetu waishi kwa amani. Sasa nyie ndio mnapora ndugu zenu. Wanawaleta kwao. Huo ni upuuzi. Sasa hilo ni tunda la dhambi. Watu wamekosea. Kama baadaye tutaomba tufunge kwa dua. Watu wamekosea. Nataka leo wito wangu kwenu, kila mzazi akitoka hapa, kila mzazi, baba na mama, kaa na watoto wako, kaeni jiulizeni, Tomondo tuna laana gani? Yaani wewe unatoka kumpora dada yako, jirani yako, unamkata panga. Akiwa hospitali amelazwa pale Mnazi Mmoja, mama yako mzazi anaenda kumwangalia, akimwangalia amekatwa panga na jirani. Hii kinaleta maana? Si familia za ajabu kabisa. Mnanielewa? Sio kama mnanielewa? Sasa hao vijana kaeni, na nataka niwaambie ukweli, kwenye tabia za watu zilivyo, mtu akiambiwa na ndugu zake wakiwa ndani anabadilika. Eti vijana mtabadilika, mtabadilika? Badilikeni, wenzenu wanaona mafala. Wenzenu kule mjini wanaona wajinga, kwenu wanakuja kuiba kwenu, wanakata ndugu zenu mapanga. Nyinyi mnashangilia, mnasema hatutaki polisi jamii, hatutaki kulala saa 2. Yaani mnaona ni sifa. Na wengine ni wasomi. Mtu unasoma university, alafu una akili ndogo kiasi hicho. Huwezi kuona kwamba tunatakiwa tukae kwa amani, dada zetu watembee, wafanye mambo yao, auze mandazi yake, apate hela yake, abaki nayo. Wewe unaongea mambo ya kitoto mbele ya kamishina. Unaomba watu eti polisi wasifanye. Alafu la ajabu, yale mahusiano kati ya wananchi na jeshi la polisi, unasema doria yao inakuja, doria yao inakuja. Jamani, muogopeni Mungu. Ile doria inakuja kwa ajili ya usalama wa nani? Sasa unaposema doria yao inakuja unamaanisha nini? Na hiyo doria inafanywa na wananchi wa hapa, wanaunganika, wanakaa na wale askari, askari wanakuja wachache. Unasema doria yao inakuja. Yaani kama vile ni dude lao. Unalikwepa. Wa vijana mnanielewa? Kaeni vijana, itishaneni, wekeni timu za mpira, mtulie. Shughuli za kijamii, shughuli za kimaendeleo zinatakiwa zifanyike. Vijana hawana ajira. Vijana wanachimba mchanga, ila kosa wanachimba kibabe. Wanachimba nini? Kibabe. Hakuna serikali ambayo ni ya maana iliyotulia kama serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8. Nataka niwaambie ukweli, mtakaa kifalafala tu hapa. Wenzenu wanapata hela za kupindukia. Pesa za kutosha, vijana wanapewa hela za kupindukia. Yaani kama mtajipanga. Mimi juzi nilikuwa na Mheshimiwa Rais, ametoa gari Isuzu tani 7 kwa kikundi cha kina mama wanaokusanya takataka. Mnaelewa gari tani 7 linauzwa milioni 70. Wamepewa na benki ya CRDB pale nani pale panaitwa nini pale jirani pale Kiembe Samaki. Gari tani 7. Na yule rais kwa watu ambao yuko jirani nao mno ni vijana. Sasa nyewe mnaenda kuchimba mchanga kibabe. Yaani unaenda kuchimba mchanga umebeba bangi. Umebeba bangi, umebeba wazee. Vijana mnanielewa? Huo ni ujinga. Sio kazi endelevu hiyo, ni kazi ya kipumbavu. Fanyeni kazi ambazo wazazi wenu wanafurahia mkizifanya.